Omosh Jakababa o 1 hour. Kwanza William Samoei Ruto, kuna watu wengi sana wana ID.
Kama hat.
Tujaribu juu chini wapate ID, na kuna wenye wako nayo, na kama unajua kama uko nayo tafadhali. Tunataka kama basi kama trailer kama tatu hivi. Tunataka tukimbie Nairobi mzima. Kila mtu turegister twa kwa IEBC. So Mr. Speaker, acha niingie kwa mada. Mr. Speaker, Faith Odhiambo, Ruto nipe hiyo kazi. Naweza. Mtu akichezea kazi unapea mwingine, mimi sina. So Faith Odhiambo umewacha juu, maybe uko we kwako wewe ni uko na pesa, lakini kuna wengine hawana. So Ruto, watu wanatafuta kazi wengi. So Faith Odhiambo, asante sana. Ruto, tafuta mtu mwingine, weka kwa hiyo nafasi, na mimi hata mimi sina kazi, niweke hapo, nitajaribu juu chini nipate.
Uko manane. Uko manane.
So maandamano ni kitu ilianza kitambo kitambo, ya walimu ilikuwa wakati wa Uhuru, hata wakati wa Kenyatta walimu walikuwa wanagomanga. Sio kitu kugoma ni kitu normal. Si ati madaktari wamegoma kwa serikali ya Ruto. Sasa hiyo ni mbaya. Hapana. Kwa nini Uhuru haikuwa mbaya? Kumbafu nyinyi. Hadi sasa hii watu walimu watu wamegoma. Walimu madaktari wamegoma. Sasa kwa serikali ya Ruto ndio uchungu zaidi. Wanaongeza mpaka chumbi chumbi. Kwendeni huko bwana. Ni kitu tu normal kama kawaida. Wakati wa Moi kawaida, wakati wa Kibaki mgomo ya madaktari na walimu ilikuwa, wa Uhuru pia ilikuwa. Wai sasa ya Ruto ndio kali zaidi. Kwendeni huko. Sasa hii kazi yao wamekaa tu chini, Raila amekufa. Wanaandika wamekaa chini, ati Raila amekufa. Watu wa Mount Kenya, nyinyi ni kumbafu, watu kumbafu sana. Saa zingine tunaheshimu na tunasema heshima iishe. Huwezi kaa tu ati umekaa chini, ati umekaa ati Raila is dead. Na wanaandika na wana post na wameweka sanduku
Moshi. Password, password, password.
mpaka watu kwa nini kwa pikipiki.
Password, password almost.
Bana jogi walo gi nying Raila Odinga ni bwana.
Mano wuon piny.
To bwana Masimba dwaro mana password ya aba onge gimoro e. Sani anono.
Tito.
Sana ba anono bwana.
Tuko after.
Bwana uno walo bwana.
After ni wewe.
Bwana keto pin kia bwa. Listen sim.
Bwana.
Okia kata.
Omesh bwana.
Ili wale wale tiyo.
Chama ngoba.
Were ugi MCA mar Karen.
Omosi erita.
Donga be nyaka post gimara ya. Kwan ama sai tanga aket ne jomina tana ok akete meka. Bwana kao. So Mr. Speaker, Raila sio mgonjwa. Raila sio mgonjwa.
Ok otuo.
Baba sio mgonjwa.
Otuo.
Dulu ruwe.
Raila ako na amefurahi. Arsenali iko juu ya table. Baba amefurahi, bado ako. Baba amefurahi, ako. Sasa Arsenali yako juu ya table mpaka Februari. Ikiisha next season. Baba amefurahi, Arsenali iko juu ya table. Nani anajua Arsenali iko juu ya table? Nani anajua sasa?
Si ni kama yeye.
Kila mahali manguo nguo.
Si ni kama yeye.
Team failure kama yeye.
To wuowa.
Chwade baba.
So quick recovery, quick recovery, quick recovery ikatwe kwa hewa, isiandikwe tena. Raila sio mgonjwa. Quick recovery, kila mtu anaandika Raila kumbavu nyinyi. Raila sio mgonjwa. Na kama Raila ni mgonjwa, nani hajawahi kuwa mgonjwa?
Ugonjwa ni kitu normal.
Mpaka
Sasa bwana, kila mtu imeandikwa atakuwa mgonjwa. Lazima. Nani hajakuwa mgonjwa? Hata sasa Raila ni mgonjwa, inaandikwa kila mahali, Raila ni mgonjwa. Hapana.
hata Trump sasa ni mgonjwa.
Ugonjwa ni kitu normal. Hadi sasa hiyo ni kitu gani Gachagua na kampeni ya Mount Kenya. Ati mzee wao ndio huyo, mzee wao ndio huyo ni mgonjwa. Raila sio mgonjwa. So kama hamna kazi ya kufanya, Raila sio mgonjwa, watu Mount Kenya, baba yako na atakuwa.
Na wakidhubutu tena.
So hapo upande wa Raila tuachane nayo.
Wakidhubutu tena.
Juu sisi tuko tutam.
Tutuma.
Na hapo tutoki. Hata kuleta William Samoei Ruto, lakini majenzi kwanza kwetu tuko na samba, tuko na samba nataka ipanuliwe.
Na ni yangu.
Kujeni. Juu ya nyinyi mna kazi. Mnatumika kama suruali ya malaya nyinyi. Hata mnaambiwa ati kuna mtu amefungua kitu. Hiyo kitu ni ya Gen Z. Nyinyi na akili ndogo, puru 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 puru. Hapo hata muulize nini imetupeleka?
Na ploti ya mabati.
Ona venye mnakufa. Ona venye muangalie. Mnakufa ovyo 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 ovyo. Maana Mungu mnakimbia kila mahali. Tumine akili yenu bwana. Hapana. Mumesoma sawa, tujakataa. Lakini mbona mnatumika? Mimi najua ule mwenye kanisa lazima huyu jamaa atasimama, atasimama, lazima huyu jamaa lazima asimame.
Ochoro gige.
Hata kanisa yake ni Gen Z. Wewe na akili ndogo, puru kwa kanisa.
Kanisa iko mpaka na posho ya biashara.
So bwana, kuna vitu zingine hatutupime akili. Na ndio angalia hizo vitu zote. So majenzi,
Posho ya biashara. Atutuma.
hii Gen Z ilikuwa kitu ya maana. Hii kitu yenyewe ilikuwa kitu ya maana, lakini mmeanza kucheza nayo. Mmeanza kutumika vibaya. Mjui kitu mnafanya. Hapana. Mnatumika. Hii sio Gen Z ile ya kitambo. Hawa majenzi, hawa ni wakora. Hasi majenzi wale wa kitambo wenye lenda nini? Parliament. Wale ni majenzi, lakini hawa ni wakora. Ruto, hasi majenzi.
Emergency.
Ati majenzi gani?
Mpaka posho ya biashara kwa kanisa.
Hii ni timu ya ukora. Hii ni timu ya wizi.
Atituma.
Na nimejua hiki vitu ni vitu zinapangwa.
Tuma pesa. Pay bill.
So William Samoei Ruto, William Samoei Ruto,
Pochi ya biashara. Pochi ya biashara kwa kanisa. Totogo baba.
William Samoei Ruto. So William Samoei Ruto, vitu zinapangwa. Na hakuna mwenye anataka kukua kwa serikali. Kila mtu anataka kuwa kwa serikali. Na why wewe tu? Mbona hutaki mtu mwingine? Mbona kama sio wewe? Hakuna mtu, ni wewe. Na kama yuko hapo, hiyo kitu sio mzuri. Hata kama mtu ameingia, ameingia aje? Afanye kae hapo. Hapana.
Na migia kiaje?
Hizo vitu za ujinga. Bwana, God wiki
Go.
Sawa.
Usiku dongeze loso. Amosh tiek.
Bwana.
Bwana, mimi naambia free. Hata president mwingine angekuwa, maisha ingekuwa hivi hivi tu. Hata ungeleta baba yako akuwe president ya Kenya, maisha ingekuwa hivi hivi tu. Sasa hii inaongeza chumvi tu mingi. Ati watu akili yako ndogo, ati Ruto ni mbaya. Hapana. Venye Uhuru alikuwa hivyo hivyo tu Ruto. Venye Kibaki alikuwa ni hivyo hivyo tu pia Ruto. Sasa Ruto ni mbaya zaidi? Hapana. Ati sisi tuungane, tupange line. Ati Ruto one term. Mimi tena niangalie maisha yangu ya 2032. Ati Gachagua sa serikali ya Kenya ibeka mikono ya Rigathi Gachagua. Ona yeye kuongea kwake, kuvaa kwake, mpaka meno.
Ha?
Hakuwa president ya hii Kenya. Hakuna ukabila tupu.
Kama Ruto.
Ah, wewe.
So tutaongea ikifika 2032, lakini sasa hii 2027 mjubutu kuguza waya itakatwa. Asanteni.